Upande wako kama meneja wake uliact vipi? Maanake inaonekana kama wewe ndio umemtorosha.
Kabla sijaenda direct kwenye swali, niongezee labda pale kwenye swala la manager. Mchezaji anaweza akawa na managers zaidi ya mmoja, kwa maana kuna sectoral management, kwa sababu mchezaji anaweza akawa na manager ambaye anashughulikia brand, anaweza akawa anashughulikia social media, lakini kuna managers ambao wanaenda katika level ya zone, unaona eh?
Okay.
Kuna zone ambayo sisi kama sisi management tunasema hii hatuwezi kufika, kwa hiyo tuwasiliane na Maulid Kitenge au Anuari Binde, yeye ndo anakuwa in charge pale, na mnampa mandate, anafanyia kazi, wanamwakilisha mchezaji pale. Lakini kuna ile regional katika level ya mkoa, kuna team katika level ya team. Kwa hiyo mchezaji mmoja anaweza akawa na managers tofauti tofauti katika ufanyaji kazi. Hiyo sio dhambi, sio tatizo, na ndio maana hata FIFA walianzisha kipengele cha agency collaboration. Hiko ni kitu cha kawaida kabisa. Coming to swali la pili, hili swali lina utata mwingi sana Anuari,
Wewe weka vile ambavyo unaona itatoa taharuki kwenye.
lakini mimi nitalijibu kama ifuatavyo. Kwanza kuna kitu tunaita responsibility, uwajibikaji.
Okay.
Sisi kama management au mimi kama manager, kwa maana ya matatizo yote yaliyotokea, lazima tuwe responsible. Ni kama tu katika level ya wizara kwamba ofisa anakosea alafu waziri anajiuzulu. Kwa hiyo ni uungwana, ni kitendo cha ubinadamu kusema kwamba we must be responsible. Mchezaji kama anakosea haiondoi direction ya kwamba management inawezekana pia imekosea. Siku ya ilikuwa kama Ijumaa hivi ya mwezi wa sita, na ligi ilikuwa ishaisha na Kibu alikuwa tayari ashaenda Marekani. Alinipigia simu akanieleza kuhusiana na hii timu kwamba bwana, kaka, kuna hii timu inaitwa hivyo kama mlivyoiona ya Norway. Mwaka jana walikuwa wananihitaji, lakini ikatokea issues kwamba nina contract na Simba, hawakuweza kuendelea na mazungumzo, wakamsajili mtu mwingine. Kwa hiyo this season amekuja mwalimu mpya na inaonekana anahitaji mtu wa kaliba yangu. Kwa hiyo sports director alimuonesha kwamba kuna mchezaji tutaka tumsajili, hebu muangalie, kama utapendezwa naye basi tu retrieve maongezi. Ikaonekana kwamba kocha amekuwa pleased na Kibu Dennis. Kwa hiyo alinieleza kama hiyo issue ipo, nikamwambia sawa, kama ipo basi tutaijua. Ikaenda kidogo kama wiki mbili hivi, no, kama wiki, akanipigia akaniambia, bwana, ile timu imenitumia invitation. Hiyo invitation ambayo inaonekana Anuari ni invitation ya pili. Invitation ya kwanza ilikuja, mchezaji akaniambia, nikamwambia sio issue kwa sababu wanakuhitaji mpaka mwezi wa 8 mwishoni, rudi Tanzania, ripoti kambini. Ukiripoti kambini unaweza hata ukaondokea ukiwa Misri, au unaweza ukaondokea baada ya kempu ya Misri kuisha, wakati umerudi hapa kwa ajili ya kuanza ligi. Lakini that will only happen kama tutakuwa na mazungumzo na klabu ya Simba, kwa maana ya kuomba ruhusa yeye mchezaji aweze kuruhusiwa kuondoka. Tukakubaliana, tukaitikiana vizuri tu. Aliporudi akawa na issue ya passport. Baada ya kuwa na issue ya passport, Kuna kipindi alikuwa patikani, alisafiri kwenda Kigoma, alikuwa na challenges za kifamilia. Katika vitu ambavyo mimi nilikuwa namsisitiza, Simba wanahitaji passport, peleka passport. Hata kama kuna issue ya Norway, ukiwa na passport ya Egypt itakuwa nzuri, kwa maana ya Simba wakireject unakwenda Egypt, Simba wakikubali unakwenda Norway, lakini uwe na visa ya Egypt tayari. Tukakubaliana tu vizuri, akasema sawa, hamna tatizo, nitafanya hivi. Siku moja kabla ya safari alinipigia simu akaniambia, kaka, naomba unisikilize kwa makini sana. Wewe ni kati ya watu muhimu sana kwenye maisha yangu na kuheshimu sana na kupenda sana, lakini katika hili naomba nikupinge. Nikamwambia nipe hoja zako. Of course mchezaji alitell history ya nyuma kwamba kuna several offers ambazo zilikuja klabuni, inaonekana kwamba zilikuwa rejected. I'm not very sure of that, sijafuatilia, lakini hiyo history pia aliniambia. Kwa hiyo akaniambia katika hili mimi roho yangu hainiambii nishirikishe klabu. Nikamwambia no, you are wrong. Yani whatever it is, klabu lazima ishirikishwe. Tufate process, tufate procedure za kawaida. Ili swala mbona jepesi, especially kama mimi sasa hivi na engage kwenye hili jambo, tunaweza tukatumia busara zetu kuwa induce Simba wakukubalie. Akakubali, akasema sawa, basi mimi nitawaeleza viongozi. Jioni akanipigia tena akaniambia, kaka, mimi moyo wangu bado una sita. Nikamwambia sasa shida ni nini? Yani hebu niambie, yani issue ni nini hasa? Kwa sababu hii issue ni legal. Kaka, mimi ninavyoona kama sitoruhusiwa na nini. Nikamwambia bro, no, you are wrong, Kibu. Let us be very professional kwenye hili. Mimi tayari nilikuwa na issues kidogo na aliyekuwa mwenyekiti. Ukiweka na hili, yani kama unachochea moto kwenye jambo letu, umeona? Akaniambia kaka, nakuelewa, lakini nakuomba sana kwenye hili, naomba na mimi unielewe. Unajua Anuari, kuna vitu lazima pia watu wafahamu. Kwanza, hawa wachezaji sisi ni mabosi wao. Sisi wao ni mabosi wetu, sorry. Sisi ndio wanatupa, wanatuajiri. Na ndio maana sisi role yetu kubwa ni kuadvise. Kuadvise hiki kizuri, hiki kibaya, hiki usifanye, hiki fanya. End of the day anaweza akafanya pia maamuzi yake, either kushirikishe au asikushirikishe. Lakini pia kuna engagement ya vitu vingi. Kuna mtu mwingine, wewe kama manager unaweza ukaona kwamba I'm the last person onto this, lakini kumbe last person anaweza kawa mzazi, anawezekana akawa mshikaji, anawezekana vitu kama hivyo. Unajua kwenye hivi vitu lazima afanye consultation tofauti tofauti, lakini sisi kama management we play a very professional role to advise the player kwenye zile procedures na vitu vya kufuatilia. Lakini akanipigia simu ya mwisho, ulikuwa usiku mwingi sana, akaniambia kiongozi, nimekupigia tena nikueleze kwamba I'm really sorry again. Alikuwa ananiomba sana msamaha. Akaniambia katika hili kitu pekee ambacho unaweza ukanifanyia mimi ni kimoja tu. Nikamwambia nini? Niombee kwa Mungu nifike salama. Sasa mimi labda narudisha swali kwenu nyie, studio, au kama George Job yuko hapo ambaye ni anafanya kazi kama zangu, anaweza pia akashare hii experience.
Yupo anakusikia.
Umefanya kila jitihada, lakini end of the day the player called you very humbly kukwambia katika hili sikuungi mkono, lakini naomba niombee. Sijui kama mnaelewa position yangu nilivyokuwa.
Tunakuelewa.
Umeona?
Na ni mtu mzima yule na maamuzi yake.
Mchezaji nikamwambia nitakuombea, lakini usiondoke Tanzania bila angalau kiongozi wa Simba kujua.
nini ambacho unakwenda kufanya au wapi unaenda. Lengo ni kwamba inawezekana usingizi wa jana ulikuwa na tension kubwa, usingizi wa leo ukawa na nafuu, kwa maana viongozi washajua mtoto wetu yuko wapi. Akaniambia sawa. Akaniambia, bwana, kuna namba ya kiongozi sina, naona huyo ndo muhimu zaidi, naomba nitumie namba yake. Basi sawa, nampigia sawa. Kwa hiyo mimi nilihisi kwamba washawasiliana na kiongozi, lakini alipofika Addis Ababa akanipigia. Akaniambia bwana, still roho yangu ilikataa kumpigia kiongozi kabla ya kuondoka, ila kwa sababu niko hapa nitampigia. Alimpigia kiongozi wakaongea. Of course kiongozi naye aliongea kwa kupanic sana, namuelewa pia kiongozi naye ali advise kiongozi nini cha kufanya. Kwa hiyo yeye akaendelea na safari. Sasa katika situation kama hii ambayo nchi iko kwenye tension kuhusu Kibu, club iko kwenye tension kuhusu Kibu, kila mtu yuko kwenye tension kuhusu Kibu, mchezaji anawaza tension ambayo kaiacha back to the country na anakwenda sehemu mpya ambayo hajawahi kufikiria wala kufika, situation ambayo akili yake iko very stressed. Mimi kama manager, hata kama mchezaji alifanya makosa makubwa katika hayo mazingira, ilikuwa ni kumfariji tu, ilikuwa ni kumfariji tu, kaka, don't stress, anyways, end of the day itarudi Simba. Mimi ndo ilikuwa kazi yangu. Inawezekana labda hicho ndo kinachonihukumu kwamba mchezaji naongea naye, lakini katika vitu ambavyo naongea naye mara nyingi ni kumfariji. Is very stressful kwamba sasa itawezekana, inakuwaje, umeona? So katika mazingira haya mimi nilichagua position ya kumfariji mchezaji kwa maana ya tension ni kubwa, hakuna mtu ambaye anaweza akamsikiliza, hakuna mtu. Kwa hiyo mimi nilisema anyways, naendelea kukuombea, lakini mwisho wa siku it's very important, endelea kuongea na viongozi, hata ukiwa huko endelea kuongea nao, na nashukuru Mungu as per status mpaka jana nina uhakika klabu ya Norway ishaanza kuwasiliana na Simba. Kwa hiyo siwezi kuingilia zaidi kwenye hilo, lakini natoa tu status kwamba mimi nilihusikaje na situation mpaka sasa hivi ikoje.
Sawa, kwa shukrani kwa maelezo mazuri. Na kuna barua ambayo ina trend mitandaoni ikionyesha ni barua ya mwaliko wa Kibu Denis kuelekea hiyo klabu ya Norway. Unaweza ukaithibitisha ni barua ambayo ni sahihi?
Hello?
Nasema kuna barua. Hello? Carlos? Hello?
Bado tupo na Carlos ambaye